Mimi nimefika eneo lile, ni kijana mwenye umri wangu wa kama miaka 45 hadi 50, ambaye tayari sikumfahamu kwa sura, kwa sababu katika maelezo niliyopokea pale inaonekana anakaa mtaa wa Mlole akifanyia maeneo kazi ya maeneo ya nani Sido. Kwa hiyo sikujua chanzo cha kifo chake, lakini nimeshuhudia kwa sababu nimevaa gloves, nimeshirikiana na Musa Sambula askari MG wa kata Kibirizi na wananchi kukusanya ule mwili ambao ulikatwakatwa, miguu yote imekatakatwa na ikapindishwa mithili ya kukata nyama buchani. Kwa kweli hali haikuwa nzuri.
Ameshatambulika na ndugu zake na wameshafanya postmortem hapo. Bado kwa sababu amekutwa relini hapo, naona alikanyagwa na reli, hatujathibitisha, lakini bado upelelezi ndio utatuambia alitokea wapi, alianzia wapi, akaenda wapi, si mpaka tukusanye vizuri ili tukae sawa sawa. Kwa hiyo hilo tunalipeleleza, hilo tunaendelea nalo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.